Vincent na Robi, nimewaita hapa, niko na swali moja tu. Swali langu ni nyinyi wawili mna shida gani?
Sisi hatuna shida. Kama mimi sina shida.
Ngoja niongee, sababu mimi ndo nimewaita, sitaki kiherehere. Nataka kujua mna shida gani, kwa sababu hizo kelele zenu basi zimenisinya kabisa. Kila mara migogoro, kila mara kugombana, yaani kesi zisizoisha. Asante. Kwa nini hivyo lakini? Yaani kila mara nitakuwa na wakanya tu kama mbe nyinyi watoto. Si mmeshakuwa mabarobaro nyinyi. Ha? Kwanza hata wewe, sasa huwa una msichana huwa anakuja hapa. Kwa nini kelele kila mara? Mwataka kila mimi, yani mwataka roho yangu, mwataka nini sasa? Kwa sababu leo nataka mniambie. Vitu tuweke vitu black and white. Nataka nijue shida yenu ni nini. Vincent, shida yako ni nini?
Mama, mimi sina shida. Mwenye shida hapa ni Robi. Sawa, kwa sababu Robi yeye wakati mwingi hapa nyumbani kila nitakachofanya mimi kwake yeye hakifai. Eh? Nikitaka kufanya kitu chochote yeye anakuja juu. Hmm? Nikitaka kwenda mahali na gari yeye ananileta juu. Mimi unajua mama kwamba mimi niko na msichana wangu. Na huyo msichana wangu anapenda kunitembelea, wakati mwingine naenda kumchukua naja naye. Sasa mimi huu Robi ananishangaza kwa sababu yani sina freedom. Nikamwambia yani hapa niko katika nyumba za kupangisha, si nyumbani. Kwa hivyo mimi sina shida, lakini Robi yeye ndiye amenikoza hapa, yeye ndiye shida, yeye ndiye ana shida. Mimi sijui nifanye nini ndio yeye asikie raha.
Nakuona wajitetea sana mwanangu. Lakini hapa nyote, sio Robi, sio Vincent, nyote mafisi nyinyi. Hakuna mzuri hata mmoja. Hata unaweza kusema ati sijui Robi amefanya nini, hakuna mzuri hata mmoja. Niliwekea sheria kama wanangu, lakini hamzifuati. Kila mara kesi tu, kila mara kelele. Basi nimechoka mama yenu. Kwa hivyo leo nilikuwa nawaambia moja. Si mmechoshwa na sheria zangu nyinyi, sio? Nataka muondoke. Mkatafute miji yenu huko nje. Maana wewe Robi pia najua hata huna la kusema wewe. Ama nalo la kusema. Robi, naongea na wewe.
Endelea mama.
Ujeuri. Ndio nimesema nini? Hakuna mzuri. Nimesema hakuna mzuri. Basi mimi langu ni hilo moja. Katafuteni kwa kwenda, mkatafute miji yenu huko, mkanunue mashamba yenu, mjenge, hata nyinyi pia na muwe na makwenu. Nije niwatembelee na nyinyi mje mnitembelee, mniache mwenyewe hapa kwangu, niwe na amani, maana naona mtakunyangusha na pressure wanangu. Nimechoka.
Sasa mama, sema tunakuacha hapa kwa sababu sisi kuondoka kwenda huko, mimi naona jambo la msingi hapa. Robi kwa sababu ndiye ni kama ndio donda sugu hapa ambaye anasababisha kila kitu hichi. Naona it's better Robi yeye aende, kwa sababu Robi hata angalia Robi vile yuko. Ha? Ujue kweli basi ndiye kisababisha. Yaani umri wenye huko, si mimi ni mdogo wake. Ha? Yeye ameshawahi kuonyesha hata mkaza mwanao. Lakini mimi girlfriend yangu mimi najua kuna matumaini ya kwamba labda pengine kwa sababu mfanyikazi najua wakati wote anaweza kapigwa simu na akashikwa na emergency akaenda kwao. Utapikiwa na nani wewe hapa? Ha?
Kwani mimi nimekatika mikono?
Mama, uko na gari wewe saa hii haustahili ati uwe uko na watoto wako wakubwa kama sisi, halafu ati nje huko unaonekana wewe unapeleka mwenyewe. Ha? Kuna jema na baya, unaweza ukapata hata mtu akakupitia mbele.
Ah, Vincent.
Lakini sisi watoto wake tuko hapa.
Vincent, unaongea sana.
Ni afadhali mimi nimebaki hapa, lakini Robi aende zake kwa sababu huyu Robi.
Nyamaza Vincent, unaongea sana wewe. Na wewe ndio muongo kabisa kwa hilo. Kwa sababu kila kitu Robi, kila kitu Robi. Mimi si nimesema nyote hapa nyinyi si watu wazuri. Nyinyi nyote mna matatizo. Lakini sasa wewe kila kitu ni Robi, kila kitu ni Robi. Sasa mimi nataka kila mtu awe na kwake. Ndio.
Ndio nafikiri mkiwa na huko kila wewe na kwako, wewe na kwako, mtatamaniana. Lakini haya maisha haya ya kuwa kila mara ati sijui yamenichosha. Na mambo ya kuwa Robi hajaleta mwanamke hapa, si kwa ati ana heshima, pengine ndo anaifanya, lakini wewe heshima yako ni hafifu sana. Wafikiri ile kuja kupigana sana wenyewe hapa ndo wewe ndo jifanya ndo dume sana. Haya, langu ni hilo moja. Unasikia?
Ah, lakini mama, huyo Robi ni aondoke, maana sasa huyo ndiye kisababisho huyo.
Aondoke ende wapi? Mtaondoka nyote.
Ah, ah.
Mtaondoka nyote. Hakuna atakayebaki hapa. Tena sitaki kukorogwa mimi. Hamsikii halafu hamtaki kuambiwa. Nataka amani yangu mimi na kwangu.
Hero.
Sasa unajua kama inakuja siku ingine utashtuka mimi nimechoma hii kisu.
Ah, acha stori zako na.
Ah, sasa kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi bwana. Niambie, naona umetuliza kabisa.
Bwana wewe, hapa ilikuwa najifikiria kwani sisi tuliumbwa kwa sababu gani?
Unajua bosi akitoka na mimi napata kidogo kuja kutuliza tuliza kiasi.
Eh, aye.
Lakini kuna kifaa changu hapo.
Sasa najua hapana na mtu anaweza pita.
Aya.
Lakini nilikuwa nataka nikuuliza aje. Kwani hatuwezi panga siku moja tukatoka hivi tukaenda tukatafuta ile sanjaki? Kwani hauelewi?
Sanjaki.
Ile sanjaki ile maroro ya kike.
Sasa Hero, utaacha nani hapo?
Eh. Sasa sindabaki mwenyewe.
Sasa ni ukitoka utaacha nani?
Si kuna macho inawekwa hapo.
Ah.
Najua nawacha room.
Mimi kusema kweli Hero, mimi na wanawake ama mapenzi hakuna.
Eh.
Hapana.
Nasema?
Hapana.
Unasema aje?
Mimi na wanawake Hero, hapana.
Eh.
Mimi sasa ni mimi na kazi yangu ya gardening kwisha.
Sasa hiyo haijakamilika.
Kwa nini?
Haijakamilika.
Kwa nini?
Inafaa ipelekwe kwa dotika.
Ah, sawa, lakini unajua mapenzi wewe.
Si ni ile tu unaweka eka. Hapana namna gani?
Unaweka eka.
Eh?
Hero, mapenzi yako sasa hivi yawe hii geti na mshahara.
Eh. Sasa kwani hii na ile nyingine?
Ile nyingine
Sasa najua nikifungua mimi naona nje, nikifungua naona ndani.
unaona anavyofanya Vincent bila kuchapa wanawake, kuwapiga, kuwagota, basi mimi nasikia raha sana.
Eh. Sasa unajua wewe nilikwambia mwanzo ile juzi nafaa yeni wewe iende kwa dotika iangaliwe.
Vincent anafanya kazi nzuri.
Sasa unajua ile mtoto wa kiume haijakamilika.
Angalia ona. Hajakamilika na mali ambayo amejaza nayo kama vipi.
Sababu haiwezekani, unajua asubuhi anachapa hii, jioni anachapa, asubuhi tena inachapa.
Sasa hiyo kuchapa asubuhi, kuchapa jioni, kuchapa saa ngapi? Akipenda achape. Mimi nikiona pesa nachukua, naambia Vincent chukua bwana, chapa tena. Chapa tena, ila mimi moyo wangu ni kama unapakwa mafuta.
Ah,
Kabisa, sipendi wanawake bro. Mimi na mapenzi sitaki.
jamaa imekoro. Huyu jamaa umekorogwa.
Sitaki mapenzi, sitaki. Wewe toka utafute mapenzi, ukipata sawa, ukikosa shauri yako. Mimi
Sasa
siko.
ya sogota. Yaani jamaa iko yaani mimi eh?
Hero, Hero, wacha nifanye kazi ya watu bwana.
Ai.
Eh.
Paris, nimekuletea mzigo wako.
Ndio kufika sasa.
Eh, nimekuletea mzigo wako. Hii mzito utaweza.
Lete nitabeba tu, haina shida. Umepata fruit gani hapa?
Zenye umeniagiza ndizo nimekuletea. Na maji ya kunywa kidogo nikunywa hapa nikate kiu kwa sababu ndio jua. Nimekuletea kila kitu chenye umeagiza kwa nafikiri sijasahau kitu.
Sawa sawa.
Unajua nayo sokoni siku hizi mambo yamebadilika kweli.
Hata usiwe na shida.
Unasema unaweza pata kila kitu kama vile nimeona vimeisha, sasa waanze kutafuta mahali kwengine. Lakini naona sawa, umeangalia mzigo wako uko sawa?
Mzigo wangu uko sawa, lakini hakuna apples hapa.
Mbona unajua apple siku hizi hazipatikani.
Basi
Hazipatikani kiurahisi kabisa, ni zina shida.
sasa jaribu wakati mwingine ukileta tena mzigo ziweko, sawa?
Si unajua mimi huwa nakuletea, lakini nikwambie kitu kina shida, wewe nielewi kina shida kweli kupatikana. Si unajua mimi huwa nakuletea.
Sawa sawa, shida ni kwamba napenda sana apples, ndio tatizo.
Basi kwa hiyo usijali, mimi nitakufanyia juu chini. Next time nikikuja nakuletea hizo apple.
Sawa sawa, nimeshukuru.
Lakini haya,
Angalau leo umenizingatia wakati sana, manake mara zingine wewe nawe
lakini mimi si nimekwambia baada ya saa moja nitakuwa niko hapa.
hata ilikuwa
Na hata saa haijaisha, saa hii nimesharudi.
sawa sawa. Karibu, nimeshukuru kwa mzigo nimeupata. Hivi kila kitu ni fresh hapa.
Ah, kila kitu ni fresh hapa.
Sawa sawa, acha na mimi niingie jikoni basi haraka haraka nitayarishie mama chakula.
Ah, sawa, asante. Wakati mwingine.
Haya, karibu.
Haya.
Haya jamani,
Vincent yuko wapi? Acheni kujizima data ama Israeli hao wameshachukua tayari vitu vyake, ndio maana muongei. Ha? Wanawake roho mbaya. Mpaka hizo sura zishafanana na hiyo mioyo. Nauliza Vincent uko wapi? Mwaniangalia malaika. Mshashuka kutoka mbinguni. Mwaniangalia malaika. Hmm? Kama venye mshazeeka, sura zishakunjana, hamwezi tena kuringa, ndio maana mwanania wivu. Hmm? Nauliza Vincent yuko wapi mwacheka? Vincent yuko wapi?
Hey, shut up.
Wewe, huwezi ninyamazisha mimi namuulizia Vincent.
Shut up. Wewe una shida gani wewe?
Namtaka Vincent.
Shut up. Una shida gani wewe msichana? Lakini msichana alitoka wapi huyu? Nauliza Vincent yuko wapi? Hapa ni kwa Vincent hapa. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Wewe ndio mama Vincent.
Hero.
Namtaka Vincent.
Analeta shida. Vincent.
Hebu mpeleke nje, mpeleke nje.
Fungua mlango wewe. Fungua mlango.
Vincent!
Fungua, fungua. Fungua mlango.
Vincent!
Toka, toka nje. Toka nje, toka nje.
Vincent!
Peleka nje.
Kwenda huko. Shetani mkubwa wewe.
Kuna wapi huyu? Ana adabu kweli?
Hata sielewi.
Hapa ni kwake kweli? Hapa ni kwake.
Ah, wasichana wengine sijui waliokota wapi. Jamani. Ah, mtaua watu watoto wadogo nyinyi. Ai.
Haris. Hii ni wapi?
hii chakula ni ya Hero.
Ah, ni chakula nipe mimi nile tayari mimi mwanzo. Nipe hii chakula ni.
Hii chakula ni ya Hero. Vipi wewe?
Wapi leta chakula, leta chakula bwana. Wapi?
Jinga. Ona, wewe.
Wewe.
Unajua nini?
Angalia, angalia.
Sikia nikwambie. Jamani, unajua Masai?
Tulia.
Ashe.
Wewe katafuta nyama huko, katafuta nyama kule huko.
Ona kelele sahani. Achana. Ere sahani. Ona kesa kumbe. Kumbe ni jui. Hata hivi Masai nasemaje nini? Ona kesa. Ona
Wewe, piteni sasa nyinyi. Naenda kuwasema yaani mnapigana kwa sababu ya chakula.
haraka.
Jamani.
Mbona anaweka mkono? Mbona hujaona nikula? Leha, acha ujinga.